Takuwa mchoyo wa fadhila nikiacha kumpa salamu za watu wa Morogoro Kusini Mashariki. Kaka yangu Mchengerwa, juzi umenigia ambulance na naacha ratiba ya leo ipite, Jumamosi naingia nayo jimboni kuwapelekea watu wa Morogoro Kusini Mashariki. Mheshimiwa Waziri, asante sana, na naendelea kukuomba ukamfikishie salamu Mheshimiwa Rais, umwambie wana Morogoro Kusini wanampenda sana. Tena nikuongezee ile kituo cha afya cha Mkulazi uliotuletea pesa kimeisha na madokta wameshaanza kazi. Narudi kwenye sanaa. Habari zenu mabibi na mabwana. Dale, Mheshimiwa Waziri anacheka. Ndo kazi niloichagua, nimeamua kuwa na kazi mbili. Nilimeamua kwanza kuwawakilisha ndugu zangu wa Kusini Mashariki, na tayari washapata habari zao na nimewafikishia mawaziri wote mko hapa hapa. Lakini pia sasa leo ni usiku wa Mswahili. Unaniona nimevaa suti kali nini, lakini nywele sijatana, ni sehemu ya Uswahili pia huu. Lakini pia ni hakuna kitu ambacho WCB Wasafi tunajipongeza. Tunajipongeza kwa sababu leo tunaenda kulipa deni la mashabiki wa WCB Wasafi ambao ni kama kiu walikuwa wanasubiria lini tutamleta msanii mpya, na leo ndio siku imekaribia na imewadia. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua wewe pia una vipaji vingi. Omi popote ulipo, naomba uandae watu wa kupiga magitaa hapa. Lakini mimi niombe, nilikuwa naongea na mheshimiwa mgeni rasmi pale pamoja na mheshimiwa DC, wote unaona wamekuja kuburudika.
Ndio.
Hii tabia ya kutuweka weka kama wazee hivi hatutaki.
Tunataka kuenjoy.
Mpoto wanafahamu, au sio bwana? Kutuweka tuka hivi hapa tumekataa. Tutafutieni meza na sisi tukae kwenye swaga, iwezi kujua usiku mrefu, si ndio? Mtutoe kwenye hizi meza, mtuweke kule. Hii meza kama wazee hatutaki. Hatujagombea ubunge ili kuzeeka, hatusaidii wananchi ili kuzeeka. Na sisi bata tunalipenda, tuwekeni kwenye meza za bata. Vijana oye! Kwa hiyo naomba Jamal, Neli, naomba mtubadilishie meza. Mheshimiwa mgeni rasmi atapokuja hapa, hawa wageni wote wakae kwenye meza za swaga, ili kama burudani ikifanyika ifanyike kwa swaga, si ndio jamani? Sasa mlichompoto unakaa kama unasikia baridi hapa. Mimi meza yangu pale ina maji kama na UTI. Kwa nini? Hatutaki, tunataka tukae sehemu zenye swaga, si ndio jamani? Kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakupongeza kama Wasafi Lebo, lakini pia nakupongeza kama kituo cha redio cha Wasafi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuamini kufanya vitu vingi sana. Leo hii Wasafi Media ni moja ya redio namba 1 nchini inayosukuma maendeleo na inayotangaza heshima ya Mtanzania. Ukiangalia kwenye chaneli zote, Azam, DSTV, Star Time, tunaonekana Afrika nzima. Lakini pia hatuonekani tu Afrika, yanaonekana yale ambayo Mtanzania anapaswa kujivunia. Ndio maana napojiita Mtanzania, maana yake najiita Mswahili. Napojiita Mswahili, maana yake natokea kwenye Swahili Nation. Dunia inafahamu Kiswahili kinazungumzwa na zaidi ya watu milioni 5 duniani, milioni 5. Lakini leo hii hawa watu wanaozungumza Kiswahili chimbuko lao ni Tanzania. Na sisi kama Watanzania leo hii kupitia Wasafi Media inayoendelea kuchanja mbuga kwenye nchi za tofauti, tunaendelea kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu ya kutugia hiki kibali. Naendelea tena na nikuombe ukamwambie Mheshimiwa Rais wetu tutaendelea kuitangaza Tanzania katika sura nzuri. Na hili la mwisho kwa niaba ya wasanii leo hapa, brother yangu pale Mkubwa Fella nimemwambia hapa kazi leo ana azuii mvua, hata mvua inyeshe watu wa ndani ya waloi, au sio? Kwa sababu gani? Tuko ndani ya chombo, tuko ndani ya domo. Nikuombe Mheshimiwa Mchengerwa, upo kwenye ofisi ya Rais, nchi hii sera zote za serikali zipo kwako, ukazungumze na wizara ulioiacha, wizara ya michezo.
Tunahitaji na sisi ukumbi zaidi ya huu, na sisi mwakani tunaona wenzetu wa Rwanda wanaita Grammy pale, si ndio? Na sisi tunataka mwaka 2025 Grammy ifanyike Tanzania. Wasanii bora wa mziki Afrika Mashariki wanatokea Tanzania. Baada ya kuyasema machache haya, msisahau mimi ni mwanasiasa. Ndugu yangu Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, kaka yangu Nape, naomba tukukaribishe. Lakini Omi, naomba wapiga gitaa wawe jukwaani. Mheshimiwa Waziri huyu hawezi kupanda bila gitaa, hawezi, hajiwezi huyu. Nape oye! Mbona mmepooza? Nape oye! Fanyeni mpango katika mandugu mlionao, msiache kuwa na ndugu serikalini. Mimi sipo serikalini, huyu ndugu yangu nimejiweka weka karibu. Karibu Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Jamani, habari za jioni. Najua tumekuja kuburudika. Huyu bwana ameharibiwa na siasa. Si vizuri kupiga maneno mengi. Hapa tunataka tufurahi. Natambua uwepo wa kakaangu Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, lakini amekuja maalumu kama waziri mstaafu wa sanaa, lakini waziri ambaye alifanya kazi nzuri sana, tumpigie makofi ya kutosha. Niliwahi kuwa waziri wa sanaa, kwa hiyo ninaitambua kazi yake, viatu vyake hata mimi siwezi kuvaa. Asante sana Mchengerwa kwa kazi nzuri aliyofanya. Lakini pia natambua uwepo wa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, mkwe wangu Halima Bulembo, nashukuru sana kwa uwepo wako. Natambua uwepo wa diwani Kubwa Fela hapa. Sasa sijui kati ya Fela na Babu Tale nani huwa anazuia mvua hasa, sijui. Babu Tale anasema yule, lakini mimi nadhani Tale ndio zaidi, maana hata jimboni kwake jamaa wanamuogopa. Lakini pia ubunge umemharibu, siku hizi anavaa suti. Lakini pia natambua uwepo wa dadangu kutoka COSOTA, kutoka BASATA, rais wa wasanii nasikia kakaangu, nashukuru, na viongozi mbalimbali na watendaji mbalimbali. Lakini leo nilikuwa na wageni wangu fulani kutoka Kenya. Ninaye mbunge mmoja kutoka Kenya, rafiki yangu, dada yangu Mkami, sijui yuko wapi? Yuko wapi? Yule pale. Yule mbunge anatoka Kenya, anaitwa Rahabu, anatoka Kenya, ni mbunge wa bunge la Kenya, lakini ni mbunge wa bunge la Afrika. Alikuja kutembea Tanzania, nikamwambia njoo uone Watanzania wanavyoweza kula bata. Sasa ndugu zangu, tumekuja kufurahi. Na kwa hiyo naomba nisiwe na maneno mengi. Nimesimama hapa kuruhusu shughuli iendelee. Na nimekuja kwa niaba ya serikali. Ninaomba nitoe salamu za serikali ambazo ni salamu za Mama Samia kwenu. Wasafi mnafanya kazi nzuri sana. WCB mnafanya kazi nzuri sana. Mama akasema nilete salamu maalumu kwenu kwa kazi nzuri mnayofanya. Katika shughuli hizi ukiwa mkubwa ukafanya vizuri unaweza ukaendelea mwenyewe. Usiku wa leo tumekuja kutambulisha kipaji kingine. Ni uzalendo, ni uungwana, kuwavuta wenzako. Kwa hiyo viongozi wa WCB mmefanya kazi nzuri ya kuendelea kutuletea vipaji. Na sisi tuko hapa mpaka saa 10 asubuhi. Tunataka tufurahi, tuburudike, tupate vipaji ambavyo mnaendelea kuvitengeneza. Na kama usiku wa Kiswahili, Rais Samia amefanya kazi nzuri ya kupromote, ya kukuza Kiswahili chetu duniani. Kiswahili kimekubalika kwa bara la Afrika kuwa lugha ya ofisini, lakini na duniani. Na mimi naamini Kiswahili kitaendelea kuwa lugha itakayotuunganisha wengi.
Kiswahili kina utamaduni wake, na moja ya utamaduni wa Kiswahili ni muziki wake. Na nimeona maneno ya singeli na muziki mwingine, muziki ambao umebeba utamaduni wa Kiswahili. Kwa hiyo jioni ya leo kila mmoja afurahi, burudika, jiachie. Na mimi namshukuru Babu Tale amesema tuondoe itifaki, tucheze, tufurahi, tukifurahie Kiswahili chetu. Nchi yetu imekuwa na amani kwa sababu ya lugha hii nzuri ya Kiswahili. Kwa kila mmoja afurahi, relax, cheza, furahi, burudika, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lugha nzuri aliyo.